Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 19, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema madai ya Yesu anarudi, azuiwa wanafunzi kwenda shuleni. Hiyo ni habari, mtu mmoja azuia wanafunzi kwenda shuleni, madai ya Yesu anarudi. Ni neno la kiongozi kanisani, serikali yaingilia kati. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Samia aonya CCM mwenzake, kashfa njama kusuka uongozi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini RC anadi mihogo ya Tabora kwa wanaume. RC anadi mihogo ya Tabora kwa wanaume. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa inayosema fundi adaiwa kujiua acha ujumbe kwa mjamzito wake. Fundi adaiwa kujiua acha ujumbe kwa mjamzito wake. Lakini Majaliwa amwakilisha Rais Samia Uganda. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan Uganda. Mfalme binti mfalme wa Uingereza wagonjwa. Mfalme na binti mfalme wa Uingereza wagonjwa. Msajili ashtuka viongozi vyama kukosa uhalali. Msajili ashtuka viongozi vyama kukosa uhalali. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inasema uongozi makalio, uongezaji makalio kumrazi. Ni habari inasema uongezaji makalio rasmi Muhimbili. 200 wawekewa puto kupunguza uzito na vitambi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Hiyo ni maendeleo ya teknolojia katika sekta ya afya. Sasa Muhimbili waongeza makalio. Sio ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiachana kwenye kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, tuangazie sasa kurasa za nyuma kwenye gazeti la Nipashe. Linaandika Amrouche Stars tutasonga mbele. Huyo ni kocha wa Taifa Stars Amrouche asema Stars tutasonga mbele. Gamondi afuata makali ufukweni. Gamondi afuata makali ufukweni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini ni kwa ajili ya kuimarisha kikosi chake Mzize afunguka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema siku ya kihistoria KKKT. Milima mabonde ya Dr. Shaw akirejesha kijiti kwa Malasusa. Siku ya kihistoria KKKT, mlima mabonde Dr. Shaw akirejesha kijiti kwa Malasusa. Lakini habari kubwa inasema siri ya kuoa mapema na kuishi umri mrefu. Gazeti lako la Mwananchi nakuletea siri ya kuoa mapema na kuishi umri mrefu. Lakini mahojiano maalum kwenye gazeti la Mwananchi, Wasira maridhiano ya tatibu maradhi ya vyama vingi. Huyo ni Wasira asema maridhiano ya tatibu vyama vingi. Lakini utitiri wa michango ya shule wakimbiza wazazi kusomesha. Utitiri wa michango ya shule wakimbiza wazazi kusomesha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako linaanza na habari inayosema ongezeko la meli bandari ni neema. Gazeti la Jamvi la Habari lina habari picha hapa ikionyesha meli kubwa sana ikiwa imetua kwenye bandari ya Dar es Salaam. Ikiwa imeweka nanga meli hiyo bandari ya Dar es Salaam, na habari inayosema bandari ya Dar es Salaam na changamoto za mafanikio. Ongezeko meli bandari ni neema. Bandari ya Dar es Salaam na ongezeko za mafanikio ni baada ya kukamilisha wa mradi wa DMGP, uimarishaji wa mifumo, utekelezaji wa maelekezo na mtamanio ya Rais Samia katika mapinduzi ya bandari. Sasa meli zinamiminika kila siku, wateja wameongezeka, mapato juu, mfungamano wa ajira umeimarika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini serikali imeamua kuweka kwenye miradi ya nishati. Serikali imeamua kuwekeza kwenye miradi ya nishati. Huyo ni Dr. Biteko atoa neno. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kwenye kurasa za mbele. Na kwenye michezo, gazeti la Jamvi la Habari inaandika maajabu ya mpira wa mabingwa. Maajabu ya mpira wa mabingwa. Fahamu hesabu kubwa zinazohitajika kwenye msako wa ushindi. Fahamu hesabu kubwa zinazohitajika kwenye msako wa ushindi. Kisa TFF Simba wamla kichwa Kramo. Kisa TFF Simba wamla kichwa Kramo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Jamvi la Habari, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na kwenye kurasa za mbele linaandika Samia amwagiwa sifa sera nzuri za uwekezaji. Huyo ni Dr. Rais Samia Suluhu Hassan amwagiwa sifa sera nzuri za uwekezaji. Lakini kuna habari inasema mfanyabiashara na mkewe kortini tuhuma za kujeruhi. Mfanyabiashara mkewe kortini tuhuma za kujeruhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini Dr. Mpango, umuhimu wa kilimo utambulike barani Afrika. Umuhimu wa kilimo utambulike barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linatuhabarisha Dr. Samia Stars haishi mpaka ishe. Huyo ni rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan awapa moyo wachezaji wa Taifa Stars, asema haishi mpaka ishe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini Singida ya mtosa Babu Onyango. Singida ya chana na Babu Onyango. Mayele aweka karata yake Stars. Huyo ni mchezaji wa zamani wa Young Africans na ni mchezaji wa Kongo. Mayele aweka karata yake Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kuna habari inasema Schwarzenegger akamatwa. Huyo ni Arnold Schwarzenegger akamatwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo na imegonga vichwa vingi vya habari. Nyota wakimbia Saudia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo sasa, tuangazie kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenye linaanza na habari inayosema Samia akemea hujuma CCM. Huyu ni Dr. Samia akemea hujuma ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na kuna habari inayosema Rais Samia shujaa wa mageuzi ya kiuchumi. Huyu ni Rais Samia shujaa wa mageuzi ya kiuchumi. Serikali kukusanya pedi milioni 5. Serikali kukusanya pedi milioni 5. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Leo linaandika kichapo Stars Amroshi ataja sababu mbili tu. Kichapo Stars Amroshi ataja sababu mbili tu. Lakini serikali ya bariki mabadiliko ya Simba. Serikali ya bariki mabadiliko ya Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Singida Fountain Gate yapitisha fagio la chuma. Singida Fountain Gate lapitisha fagio la chuma. Lakini Senegal Kameruni si mechi ya kukosa leo. Senegal na Kameruni si mechi ya kukosa leo. Striker mpya Yanga ahidi makubwa. Hizi ni harakati za usajili. Striker mpya Yanga ahidi makubwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kuna habari kutoka huko Afcon, ni Nsum apiga hat-trick ya kwanza. Huyo ni Nsue apiga hat-trick ya kwanza huko Afcon. Hiyo pia ni habari ndani ya gazeti la Tanzania Leo. Lakini kwenye gazeti la Majira ya kurasa za mbele inaanza na habari ukurasa wa 9, wanandoa wafikishwa kortini kwa tuhuma za kumjeruhi jirani. Wanandoa wafikishwa kortini kwa tuhuma za kumjeruhi jirani. ACT Wazalendo wapeana mbinu za kushika dola. ACT Wazalendo wapeana mbinu za kushika dola. Wamiliki 10 wa malori walipwa fidia. Wamiliki 10 wa malori walipwa fidia. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini serikali yajitosa kupanda kwa sukari. Bodi ya sukari yatangaza kuwachukulia hatua kali wafanyabiashara wasio waadilifu. Yataja chanzo cha upungufu huo, yaja na mikakati. Lakini Majaliwa amwakilisha Rais Samia mkutano Uganda. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Mapenzi yasababisha kifo cha kijana wa miaka 24. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Rais Samia awatia moyo Stars. Rais Samia awatia moyo Taifa Stars, serikali bado ipo nyuma yao, wachezaji wafunguka. Lakini mchakato wa mabadiliko Simba wafikia pazuri, wizara ya Kana. Lakini hat-trick ya kwanza Afcon, huyo ni Nsue apiga hat-trick ya kwanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na kuachana na gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo linaandika Okra tulieni muone kazi. Huyo ni Okra Magic ikiwa ni msajili mpya wa Young Africans, asema tulieni muone kazi. Gamondi ambebesha mzigo mzito. Lakini Kagere ampa kicheko Zahera.
Kagere yampa kicheko Zahera ipo hivi. Ishu ya Saido na Chama ipo hivi. Ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti na kuletea habari kamili kuhusu ishu ya Saido na Chama. Ipo hivi, mabosi waanika kila kitu, Benchikha piga hesabu upya. Huyu ni Benchikha piga hesabu upya. Hadithi mpya Kiranga Komo. Lakini Stars imezingua, nafasi ipo. Stars imezingua nafasi ipo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Bosi mpya Ihefu anza mikwara. Bosi mpya Ihefu anza mikwara. Lakini kimataifa Rashford yamewakuta Shaw na Rashford yamewakuta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Tukiachana sasa, gazeti la Mwanaspoti ndio gazeti linalotufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.